Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amekuwa akilisifia sana kombora jipya la Oreshnik ambalo wakati huu anasema wanasayansi wameshagundua kwamba kombora hili kama litafanyiwa marekebisho huenda likawa na joto linalostahili joto sawa na lile la jua. Putin anasema akiripotiwa na shirika la habari la serikali ya Urusi TASS. Wanasayansi wa Urusi walifikiria juu ya kuunda mifumo kama hiyo mwishoni mwa miaka ya 1980, mkuu huyo wa nchi alibaini. Vichwa vya vita vilivyowekwa kwenye makombora ya masafa ya kati ya Oreshnik yanastahili joto sawa na lile la jua, Rais Putin alisema. Ulimwengu mzima unazungumza juu ya Oreshnik. Na ni vifaa gani? Joto kwenye vifaa hivi linalingana sawa na lile la jua, hali ya joto kwenye uso wa jua, Putin alisema katika kikao cha mkutano wa jukwaa la teknolojia za baadaye. Tunaelewa hili. Tumekuwa tukitengeneza mifumo ya gari la kuongeza kasi ambalo tuliliita Avangard tangu miaka 1980. Lina viwango vya joto vinavyolingana chini kidogo ya uso wa jua, mkuu wa nchi alisema. Wanasayansi wa Urusi walifikiria kuunda mifumo kama hiyo katika miaka 1980 na katika kipindi hiki wazo limezidi kuboreshwa na hatimaye tumepata kombora la Oreshnik ambalo ni hatari sana na ambalo kila mmoja analifahamu vema kutokana na majaribio ambayo tuliyafanya nchini Ukraine, anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin akikumbuka historia ya wanasayansi nchini Urusi. Lakini hawakuweza kwa sababu hakukuwa na vifaa. Hilo ndilo lilikuwa tatizo kwao. Sasa tumeweza kuwa na vifaa muhimu na sasa kombora limetengemaa na tunazidi kuliboresha kila kukicha, anasema rais huyo wa Urusi Bwana Putin. Zaidi ameongeza, linaweza kuruka na kuyeyuka kama ice cream na ishara ya udhibiti inapita. Rais wa Urusi alielezea kombora hilo akisisitiza kwamba ubunifu ni matokeo ya kazi ya nyenzo mpya na kizazi kipya ambacho kimekuwa kikibuni kila kukicha namna ya Urusi kuwa na makombora ambayo nchi zingine hayana. Hata hivyo, kombora hilo limekuwa likipewa sifa mno na baadhi ya mataifa. Belarus imekuwa ikiliomba kombora hilo ikitaka Urusi ihamishie makombora ya aina hiyo, kwani kuilinda Belarus kwa makombora ya Oreshnik ni sawa na kuilinda Urusi. Urusi pamoja na Belarus watakutana mwaka huu kwa ajili ya kufanya mazoezi mazito pamoja na kupeana baadhi ya silaha mpya yakiwemo makombora ya Oreshnik, na mpango ni kwa ajili tu ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa mataifa yote mawili unaimarika mara moja. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Bila shaka unaweza ukalike, unaweza ukacomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu yanayojiri katika ulimwengu.